Speaker, nimesikia watu wameongea, lakini mimi niko na maono tofauti.
Maoni si maono.
Maoni. Asante sana Mutagithurai. Mr. Speaker, sisi raia huwa tunachezwa kila mara. Hivi vitu mnafanya hapa ati Kalonzo anafanya Jeremiah Kioni. Kwa haja jamaa wako serikali. Hao jamaa wanatupima, hao jamaa wako kazi. Ruto ni mjanja. Nimeshangaa. Saa hii mtu wa Mount Kenya anaweza kuja hapa kusifu William Samoei Ruto. Nitaongea bila uoga. Mkikuyu mzuri ni ule mwenye amekufa na akazikwa. Huyo ndio mzuri. Lakini mimi natembea na mguu mbili. Mimi nimekataa, Mr. Speaker. Tuliambiwa ati mlima imeguswa. Hiyo ni uongo. Ruto alikuwa anatupima. Ruto alikuwa anatupima. Saa hii CS 12. Hakuna mwenye anaongea. Wakatuletea Gen Z wanaenda maandamano. Hakuna Gen Z alikuwa anaenda maandamano. Ni watoto wao alikuwa anaenda. Hakuna Gen Z alikuwa anaenda maandamano. Mtoto mwenye alikuwa na Gen Z mwenye alikuwa anaenda maandamano ni mtoto wa Mutahi Kagwe. Mtoto ya Peter Kenneth. Mtoto wa Kabogo. Hata walikuwa wanaenda maandamano. Sisi si wajinga bwana. Hii Kenya kuna wenyewe, sisi ni others. Akili inafanya tu hivi hivi hivi. Bwana William Samoei Ruto walisema si uchawi ni maombi, tukacheka. Raila amepewa, sasa tunalia na soon hapa tu mbele utaona Raila ataruka, Raila ataruka, atatoka. Watu wa Kenya sasa hivi waongei, wamepangwa. Nimeshangaa jana ati sahi Oscar Sudi ni doctor. Oscar, doctor. Serikali ya William Samoei Ruto. Doctor. Oscar Sudi, doctor. Mtu wa class 6 term 1, doctor. Na hapa mbele unaona huyu Oscar Sudi utamuona yeye amekuwa kwa IEBC.
Atatangaza kura.
So Baba Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto anakucheza.
Urpini na Uhuru Kenyatta
Dakika moja nimeomba. Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya ni watu wajanja.
na ni waisi
Hawa jamani ni watu wajanja. Walijua tu Raila ameingia. Wakasema watafanya juu chini huyu mzee atoke.
aruwakorika EU
Ati mambo ya Raila kwenda, hii mambo ya Raila kwenda hii, omorana go hiyo mera hii.
na kikosa na kikosa.
Next. OMOSH, just leave, just leave. You know, honorable members, eh?
Kitu
Wacha niongee tu kwa kifupi. Ile kitu inaniuma zaidi, Mr. Speaker, ni moja. Ile kitu inaniuma ni moja, Mr. Speaker. Hiyo tunatumianga huko ni free. Ile kitu inaniuma zaidi, Mr. Speaker, wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, alikuwa ende nyumbani. Na wabunge ambao wa Mount Kenya waliimpeach Gachagua. Tukakuja pale tukauziwa kitu inaitwa feelings. Sijui Gachagua ameenda nyumbani, sijui mlima imeguzwa, sijui tumefanyiwa nini, sijui serikali imemuondokea. Juzi tumekuja tukaona hiyo ni uongo. Na kuna reason hata beyond politics yenye ilifanya Rigathi Gachagua aende nyumbani. Sasa Rigathi Gachagua amekuja pale nyumbani, amekuja na sect yake inaitwa Itungati. Hiyo kitu inachocha Mkikuyu, sijui Ruto amewafanyia, Ruto anafanya, Ruto atafanya, sijui atafanya lini. Hiyo kitu imechocha Wakikuyu na hata kinaitwa tribalism pale mlima. Nataka kuambia watu wetu, Huyu jamaa wakati alitolewa hakuna mtu mwingine aliletwa isipokuwa mtu wa Mount Kenya. Na kama William Samoei Ruto alikuwa na utapeli Mount Kenya, angetoa Rigathi Gachagua alete mtu mwingine wa outside. Akaleta kitu inaitwa regional balance, akatuletea Professor Kithure Kindiki ambaye ni mtu wa mlima. Juzi the same same William Samoei Ruto tunaambiwa ni mbaya. Amechagua cabinet, badala ya kufukuza watu wetu kama akina Nyambura, amewapea kazi ingine na ame include watu wengine wa mlima. Point number 1, nataka kuambia watu wetu, wakati tulichagua ama wakati mlichagua William Samoei Ruto, alikuja na kitu inaitwa better transformation, ile ama ile agenda yake. Hakuna kitu moja Uhuru Kenyatta aliacha ambayo William Samoei Ruto hajaendeza. Ile kitu iko hapa, watu wanatuambia hapana, hapa kuna utapeli. Mnasema William Ruto ni muongo. Lakini Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Hii uchochezi ya Rigathi Gachagua kwa watu wa Mount Kenya ndio inafanya watu wengine watuangalia waone kama sisi ni wasaliti. Saa hii ni nini nataka kuuliza hivi? Ni nini William Ruto anafanyia Mount Kenya ambaye hafanyii watu wengine? Kama uchumi ni mbaya, ni mbaya kila mahali. Na mwananchi wote anaumia venye mtu wa Mount Kenya anaumia. So the best solution kwa watu wetu wa mlima ni hii. Ni sisi tuliweka hii serikali. Na nataka niwaambie hivi. Kama William Samoei Ruto ataanguka, tutaambiwa ni sisi tuliingia hapo. William Samoei Ruto ni wetu, na mlisikia hata juzi. William Ruto kama ata succeed, ata fail, ni watu wa mlima watakuwa na pointiwa. Aki succeed, hawatakuja kutuambia ni watu wa mlima. So the best thing nataka kuambia watu wetu, it is high time. Hata kama William Samoei Ruto hajatufanyia venye alituambia, tumsupport for the remaining part. Tumsupport. 2027 si mbali. Na 2027 kama tuliweka William Samoei Ruto, tutaweza kumuingiza. Again, nauliza watu hivi. Sasa na summarize. Nataka kuuliza watu hivi. Watu wa Mount Kenya mnaambiwa William Samoei Ruto ni mbaya. Na mlichagua William Ruto ambaye si mtu wa mlima. Sasa hii watu wanakuja wanatuambia tupe Kalonzo kazi ambaye pia ni mtu wa Mount Kenya. Solution itakuwa kutoa William kuweka afadhali huyu tunajua tumalizana na yeye, afadhali hata mtuambie mtu wa mlima kushinda kutuletea mtu mwingine. Shida si kutatua na shida ingine, shida ni kujipanga. Asante sana Mr. Speaker.
Asante. Kabla
Wow. Hii ni Omosh Jakababa 1 hour YouTube. Subscribe na watch na usare. Oh, hii ndio YouTube channel yangu, tafadhali. Hii ni yangu na mni promote majamaa, ni promote tu. Ukitaka kujua kitu yoyote imefanyika Jacaranda, hii ni YouTube channel yangu. Kuna hizo zingine ilifanyika hivyo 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 tu, niliweka mtu ikaenda nayo, lakini sasa hii ni yangu. So subscribe na ushare na watch.